Ah, fresh.
Nilikumisi.
Kumbe wewe unanimisi. Sio wewe tu. Hata mimi huwa nakumisi sana, hasa napokuwa kazini. Nakukumbuka sana mke wangu. My everything.
Mimi sikumisi.
Ah, kwa hiyo umeshakasirika. Mama mahasira.
Amna bana, sema hivyo.
Sawa, mimi niko kwa ajili yako.
Hivi hujawahi kuhisi ile hamu ya kuwa na familia?
Familia gani? Familia si wewe ukiwemo pamoja na Iba. Familia gani unayomaanisha?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ni kuhusu kupata mtoto.
Tutaongea vizuri. Ngoja nikapumzike.
Je, mume wangu? Lakini tambua sio kwa ubaya babangu. Watakuwa wapate mrithi wa mali zako. Tambua kuwa huyu Ibu sio damu yako. Nielewe babangu.
Umemaliza?
Sio kwa ubaya lakini.
Vipi mama? Mwaka ngalamuno sana mwanangu.
Hamna kaka. Usifike huko.
Najaribu sana kukataa ukweli, lakini mwanangu nashindwa. Maumivu nayopitia najua mimi ya rafiki yangu.
Sikiza nikwambie brother. Baraka. Usichoke sana. Uko pamoja na mimi. Mimi nitakusaidia, nitakuwa nawe bega kwa bega. Mguu wangu mguu wako.
Sawa mwanangu, mimi nashukuru sana kwanza mpaka hapa tufikia. Nashukuru mno kwa msaada wako. Sitokusahau rafiki yangu kwa wema ambao umenitendea mpaka hapa.
Basi brother, sikia nikwambie. Haina shida. Kama vipi?
Poa mwanangu, ajili na nawe hapa.
Na maji hapo tuweze tukaangalia msosi.
Basi poa mwanangu.
Vipi mdogo wangu?
Poa tu, shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa, za utokako.
Nashukuru Mungu, kwema.
Bwana kusijui.
Safi. Lakini mdogo wangu Rambo, yote kwa yote, naomba unisamehe sana kwa kitendo cha kuweza kukuadhibu, kwani haikuwa dhamira yangu kabisa. Naomba unisamehe sana.
Nimeshakusamehe kaka, toka ile siku ya kwanza ambayo ulionipiga. Nimeshakusamehe toka ile siku.
Na huo ndo msingi mzuri sana katika maisha, hasa pale mnapokuwa mnaishi kwa kukoseana na kuweza kuombana msamaha mkapata kusameheana.
Tutajikuta tunaishi kwa amani na upendo.
Lakini kaka, pia unatakiwa utambue kwamba mimi nishakuwa mtu mzima. Na mimi nitakuwa na familia yangu, nitakuwa na mume, nitakuwa na watoto. Haya maisha tunayoenda nayo sio kabisa. Yaani sio maisha mazuri.
Yaani unamaanisha nini Rama?
Na mimi nitakuwa na mume, muda utafika nitaolewa.
Rama mdogo wangu, si kwamba mimi nakuzuia kuweza kupata ndoa, niko tayari, lakini kama umeamua kwenda kukomaa sura kwa ajili ya kuweza kubebelea majukumu ni sawa, lakini nikiwa kaka yako ningependa unipe nafasi moja tu ya kuweza kukuchagulia mwanaume aliyokuwa bora kwako, usije ukajikuta unakumbatia matatizo.
Kaka, usipende kujiingiza kwenye dimbwi la lawama. Sitaki baadaye ujaonekane mbaya. Huo ni mfumo dume unaotaka kuleta wewe. Ushapitwa na wakati. Mimi mwenyewe kama nitampata mtu atakuja tu nyumbani. Lakini swala la kunitafutia mchumba sio swala zuri kaka.
Maana yangu ni nzuri sana, lakini tambua utu uzima ni dawa. Mimi naingia ndani. Mambo vipi mdogo wangu?
Poa, kaka huyo.
Oi.
Karibu.
Naona upo kwenye maandalizi ya msosi.
Yaani wewe acha tu. Ndio tunaandaa.
Sasa mimi nina jambo zuri sana kukuambia.
Jambo gani?
Maana ilikuwa ni usemi wa siku nyingi, wimbo wa siku nyingi, lakini sasa muda wake umefika. Tunaamini kuwa kila jambo na wakati wake.
Ah, kaka acha masiara, usinitanie.
Nakwambia kweli.
Hilo ndo jambo zuri sasa. Na imani na mimi sasa familia yetu itakuwa kubwa.
Eti yeah, yani hata hivyo utakuwa umepata mtu wa kuweza kukusaidia kazi.
Yaani nitafurahi kaka. Yaani hiyo siku sipati picha. Nitakapokuwa na furaha. Yaani majirani yote hapa nataka wanione siku hiyo kakangu nakwambia anaoa.
Watajua hawajui siku hiyo.
Yaani hiyo siku sisemi sana. Yaani hapa watu watakapojaa nakwambia hapa na mimi tena ndio tena analinga kakangu anaoa.
Sawa, lakini yote kwa yote mdogo wangu, tunatakiwa kumtanguliza sana Mungu mbele, maana yeye ndo sababu ya mambo yote. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe sana.
Mungu akujalie tu kaka. Yaani Mungu akusimamie tu, jambo lipite salama na mimi angalau nipate hata mtu kukaa naye kama hivi ananisaidia kuchambua mboga, tunapiga story na ifi yangu wenyewe aka. Yaani nitafurahi.
Atakusaidia kwenye majukumu mengi.
Yaani wewe acha nitafurahi.
Haya, mimi ngoja niingie ndani, wewe endelea kushughulika.
Haya ndo tunaandaa hivi hapa tukapike.
Haina shida.
Haya.
Mke wangu, najua ni muda mrefu sana sijakutoa auti. Ningependa nikutoe auti bwana. Ili tuende tukafurahi, tukumbukie japo ingawa ni muda mrefu hatujatoka. Tukapate moja mbili tatu, tupate furaha kidogo, tukumbukie. Ni muda mwingi sijakutoa auti kusema ukweli. Leo ningependa iwe hivyo. Hata kama ni kulala huko huko tuweza tukalala pia.
Mume wangu, wewe una furaha ya kutoka out. Una furaha ya kutoka out wakati huelewi mwanangu kule aliko, mimi sijui anaishije. Mimi leo nitoke hapa niende nikafurahi. Mume wangu, siwezi kutoka hapa nikaenda kufurahi wakati sijui mwanangu anaishi maisha gani. Hivi unajua uchungu niliopata kwa yule mtoto?
Kwa maana hiyo nataka kuniambia unampenda sana mwanao kuliko mimi.
Mume wangu, mbona wewe huna huruma hata kidogo eh? Haya maisha tutaishi hivi mpaka lini?
Lakini tambua tayari yule keshakuwa mtu mzima, anatakiwa aende akahangaike ili kesho na kesho kutwa aje atusaidie.
Kumbuka mtoto, mimi siwezi hiyo out, nenda kafurahi peke yako.
Yaani unafanya na kulia kabisa kwa jitu zima ambalo linatakiwa liende likajihangaikie.
Nenda kafurahi, kafurahi mume wangu. Wewe kwa sababu una furaha moyoni mwako, nenda kafurahi. Mimi siwezi. Siwezi.
Sawa, usinitishe, lakini kama umefanya maamuzi hayo, mimi ninao nafasi ya kuoa mke mwingine.